Yesu asifiwe. Tunasoma kuhusu uvumilivu na uvumilivu, nataka niuelezee vizuri kuhusu uvumilivu. Uvumilivu ni kitu ambacho kinagharimu mtu sana katika maisha. Kuvumilia ni hali ya take something we call risk, kwa sababu unapovumilia kuna yale magumu ambayo huwa unapitia katika moyo wako ama katika mwili ama katika kazi ama katika family, ama pengine wewe ni mke unavumilia kwa mume wako, ama wewe ni mwanaume unavumilia ukiwa na mke wako, ama ni family, maisha yamewapiga chenga. Maisha hupiga watu chenga sometimes, ukaona hata wengine wamekimbia. Najua kuna wakati fulani kufika hata kama kwa mfano kama ni sikukuu, ikawa pengine hakuna pesa za kununua nguo, hakuna pesa za kununua viatu, hakuna pesa za kutengeneza nywele, hakuna pesa za kununulia watoto nini nguo za sikukuu. Ni hivyo, si ndio? Ni hivyo ama sivyo, wapendwa? Hata wakati mwingine ufika mtoto anataka kwenda shule, lakini ikawa hakuna pesa za kupeleka mtoto shule. Ukiangalia kweli mtoto ndio huyu, lakini kumetokea hali ambazo ni nzito mpaka ule mtoto hawezi kuripoti shuleni, hawezi kupatikana shuleni, hawezi kuonekana. Na wewe yule mtoto unapomwona pale, ndio vile roho yako inazidi kuumia. Ama pengine chakula hakuna, chakula inaweza kosekana, mkalala njaa, mkashinda njaa, mkaamka na njaa. Haya mambo yote hutokezea, na yanapotokea uvumilivu unahitajika tena sana. Bwana asifiwe. Uvumilivu usipokuwapo, baadaye kuna majuto ambayo hutokea. Kuna Waswahili walisema ya kwamba majuto ni nani? Sasa huyo mjukuu ndio huwa anakuja anafanya nini? Anajuta. Sasa usiniambie kwamba ni mjukuu yupi ndiye anajuta, lakini mjukuu ni yale matokeo yatakayotokea baada ya wewe kukosa kufanya nini? Kukosa kuvumilia, kukosa kufanya nini? Na pia unaweza vumilia pia ukaumia. Ni hivyo ama sivyo? Waswahili wakasema ngoja ngoja huumiza nini, na haraka haraka haina nini, lakini subira huvuta nini? Sasa hiyo subira ambayo huvuta heri, hiyo subira kusubiri, ndio naongea kuhusu kuvumilia katika maisha na katika safari ya kuenda mbinguni. Amen. Unaweza kuwa una mipango yako ya kufanya maendeleo, unaweza kuwa una mipango yako ya kuinuka katika maisha, unaweza kuwa una mipango yako ya kusonga mbele kibiashara, ama katika mipango yako ya pale nyumbani, lakini mambo yakaja yakaharibika, ukasikia kuvunjika moyo, ukasikia kuumia, ukasikia kutovumilia. Mara nyingine tunajaribiwa, tunatukanana, ama sivyo wapendwa? Tunatukanana, tunaongea vibaya mpaka siku moja, najua kuna wengine wenu hapa mliongea vibaya mpaka mtu akakuuliza, na wewe umeokoka? Vile unavyoongea umeokoka? Bwana asifiwe. Nani ashaiuliza hiyo swali? Unaongea mpaka unauliza, na kweli umeokoka wewe? Kwa sababu ya kukosa kufanya nini? Kukosa kufanya nini? Kuvumilia. Bwana asifiwe. Tuangalie kitabu cha Yakobo. Yakobo mlango wa 5. Yakobo mlango wa 5 fungu la sijui nianzie 7 mpaka 8. Mungu akinijalia nitaendelea mbele. Yakobo mlango wa 5 fungu la 7 hadi la 8. Inasema hivi: kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, vumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana Kunakaribia. Amen. Kusema ule ukweli, Kristo anakuja, na Kristo akiwa anakuja, wengi wetu tumekosa kuwa na uvumilivu wa kumngoja Kristo atende, na kule kutovumilia na kungoja Kristo, unashtukia parapanda imelia na Kristo amewanyakua watakatifu wake, alafu wewe unabaki ukisema ya kwamba kweli mimi nimeachwa, Mungu ana upendeleo, amechukua wale akawaacha hawa. Je, tunaweza sema ama hatuwezi sema? Tunaweza kusema kwa sababu tumekosa kuvumilia. Bwana asifiwe sana. Najua hapa kuna wengi wetu mmekuwa mmeenda stage kungoja gari, na mnangoja gari inachukua muda mrefu kabla haijafika, mnakaa mnangoja, hata wengine unangoja lisaa la kwanza linaisha, linaisha la pili, la tatu unarusha mikono na unaenda. Alafu ukienda tu punde, ukiondoka tu dakika 5 ni nyingi, hata umefika mbali, gari inakuja inabeba watu, unaondoka. Nani ashawahi fanyika hivyo? Hamtainua mikono akiwa pele. Hamujawahi? Bwana asifiwe. Inatokea ama haitokei? Lakini inatokea. Mara nyingine unaweza simama mahali barabarani, jua ni kali kama wakati huu, ukasikia kuungua, ukasikia kuchomeka na jua, lakini unangoja gari lije, usafiri uende mahali fulani. Unasimama pale dakika 5, dakika 10, dakika 20, unasikia kurudi, usimame kwa kivuli kwanza, na wakati umefika tu kwa kivuli, gari inatokezea inapita, haiko kuona. Bwana asifiwe. Nani ashaipata na hilo? Aha, tumpigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko anaongea kuhusu kumngoja Kristo ama kuvumilia ndugu. Inasema kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tuvumilie hata mpaka Kristo atakapokuja, atakapotokezea tena. Maana vile alipoenda, maandiko anasema hivyo ndivyo atakavyorudi. Na maandiko anasemaje? Kwa hiyo ndugu, inaongea na wewe na mimi, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima ungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Vumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Amen. Sasa imagine mkulima na watu wenye imani. Ukitaka kujua mtu mwenye imani ni mkulima. Mkulima yaani, si saa hii tunaelekea mwezi wa tatu. Tukitoka mwezi wa tatu tunaingia mwezi wa ngapi? Mvua inaanza kunyesha mwezi wa ngapi? Wa nne mwisho mwisho. Ni hivyo ama sivyo? Ikifika mwezi wa tatu mwisho mwisho, tutaanza kufanya nini? Wale tuna mashamba makubwa, tunaanza kuandaa shamba. Tunalima, tunalima, tunaona mawingu yanabadilika, tunasema ah, wacha tukapande. Watu wanapanda, wanangoja mwezi mzima mvua inyeshi, mpaka wanasema ah, hayo mahindi yameoza, tunaenda kupanda mengine. Ni hivyo ama sivyo? Alafu tunaenda tena kwa duka, tunapata gharama tena ingine ya kununua mifuko ya mahindi, mbegu ya mahindi ama pojo, tunakuja tunapanda tena. Tunangoja, wengine nasema hatupandi mpaka mvua imwagike tu alafu inyeshe. Ikishamwagika tunapanda. Na hiyo ndio sawa. Ikishamwagika tu na wewe unapanda. Isipokuwa mashamba mengine ni makubwa. Kama vile kuna watu wakubwa, kama vile kuna watu wadogo, kama vile kuna watu wafupi, kama vile kuna watu warefu, kama vile kuna watu wanono, kama vile kuna watu wembamba. Yote hiyo tuifananisha na mashamba. Na mkulima ana imani, anakuwa na subira mpaka mvua itakaponyesha ya kwanza na itakaponyesha ya mwisho. Mvua inaponyesha ya kwanza, mbegu iko chini. Tena mvua iendelee huku analima, akitoa kwekwe, akiweka mbolea, akipiga dawa, mvua inanyesha tena, na huku anaendelea, ana imani ya kwamba atakuja kufanya nini? Kuvuna. Amen. Sasa maandiko anasemaje?
Maandiko anasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Vumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na mvua ya mwisho. Amen. Verse 8 inasemaje? Nanyi vumilieni, muthibitishe mioyo yenu. Kwa hivyo na sisi tunakuwa pia tufanye nini? Tuvumilie. Kule kuvumilia kwetu ndio kuthibitisha mioyo yetu ya kwamba kweli tumeokoka, tunamngoja Kristo. Amen. Kule kuvumilia kwetu tukimngoja Mungu, tukijua kwamba siku ya kiyama inakuja, siku ya mwisho inakuja, tuendelee kukaa kwa wokovu tukimngoja Bwana hata atakapokuja. Amen. Najua wengi wetu tumengoja tukaona Kristo hakuji, tukasema hata mababu zetu waliambiwa Kristo anakuja, Mungu analeta kiama, lakini wamengoja mpaka wamekufa. Hata wale waliowazaa pia walikufa wakingoja. Kwa hivyo hata sisi tunangoja, lakini hatuna imani. Unasikia hiyo imani ishapotea. Lakini maandiko anasema vumilieni hata kuja kwake Bwana. Bwana asifiwe. Vumilieni hata kuja kwake, kama vile mkulima anapofanya nini? Anapongoja mvua ya kwanza hata ya mwisho, na akavuna mavuno yaliyo ya thamani. Wengi wetu tumekosa kuvumilia. Watu wakakaa kwa wokovu, watu wakaona wokovu unawachelewesha, wakatoka wakaacha wokovu, wakaingia kwa dunia. Wakiingia kwa dunia, kifo kinakuja kinawapata kwa dunia, wanakufa, wokovu wameuacha. Kama vile ndugu amesema kwamba aliona jua ni kali, ama aliona kuna mvua, akaona hii mvua hapana, wacha hii mvua vile inanyesha, nijifiche pale mahali mvua inyeshi kidogo tu. Akifika tu hapo, gari nayo imekuja kavaa nini, wa haikujua kwamba kuna mtu alikuwa anangoja gari. Hivyo ndivyo vile tutakapoachwa watu wengi kama hatutakuwa na subira, kwa sababu hakuna kitu kinapaswa kukufanya wewe kukosa subira. Kama subira huvuta heri, ni neno tu rahisi lililotamkwa na wahenga. Sijui hawa wahenga walikuwa ni wa Kisumu Ndogo ama walikuwa ni Wajibuni ama walikuwa ni wa wapi, ni Wasabaki ama walikuwa ni Wamundeye ama walikuwa ni Wafurunzi ama ni Watakae ama taja ni wa Matangoni ama ni wa kule kwa fundi Isa, sijui ni wa wapi. Taja hawa wahenga walikuwa ni wa wapi? Wanasema subira huvuta nini? Sasa hiyo heri ndio tunataka, lakini tunakosa kitu kinaitwa subira. Tunataka heri, tunataka yale mazuri, tunatamani yale mema, lakini tunakosa kitu kinaitwa subira katika maisha. Mwingine anaweza kosa kulima, lakini akajua kwa sababu nyinyi mmelima, limeni, mimi nawangoja pale mahindi ameiva, mtu anapita hivi akiangalia, hakuna mtu anateka, nakata mahindi anaweka wapi? Akisonga mbele kidogo, anakata ingine anaweka wapi? Kama mayonga. Lakini ukishtuka hivi, unasikia nyuma umeshikwa, umeiba nini? Mahindi. Nikiuliza hapa nani amewahi akiiba mahindi, hamtakubali kuinua mkono. Lakini kuna watu wana mbio mbio tu. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie mbio hizo. Kuna watu wanazo mbio, lakini kuwa na subira kwamba watapanda na wangoje kama wenzao hawawezi. Nilikuwa naongea na rafiki yangu juzi kwa mkia jana. Sasa nikampigia simu rafiki yangu, naambia habari ya siku nyingi, ananiambia mzuri. Unaendeleaje? Salama. Habari ya huko? Ananiambia jua linawaka. Nikamwambia hilo jua hata huku lawaka na ndilo hilo jua vile linawaka basi ndio sawa kabisa. Kaniambia wewe unasema nini? Unajua kile unasema. Nikamwambia hiyo jua inawaka hivyo ndio sawa, maana hayo ndio mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mimi sina mapenzi mengine. Bwana asifiwe. Na uweze harakisha mvua inyeshe, na uweze harakisha Mungu kwamba alete kiama.
We ni nani? Mungu hana mshirika, Mungu hana mshauri. Lazima uwe na subira kungoja siku ya mwisho. Amen. Amen. Nikamwambia huku jua limewaka kisawasawa, na hiyo ndio sawa. Akanambia wewe uelewi kile unasema. Nikamwambia ndio sielewi, lakini nashukuru kwa sababu ya hilo jua, kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Lakini kwa wale walio ndani ya Kristo, hao ndio mapenzi ya Mungu. Lakini wale hawako ndani ya Kristo watalalamika kusema jua ni kali. Akasema ah, kwa hivyo na mtu wa Mungu unamaanisha mimi siko ndani ya Kristo? Nikamwambia umesema wewe, wewe ndiye walalamika kwamba jua ni kali. Wacha liendelee kuwa kali, maana Mungu amependezwa jua liwe kali. Amen. Kila jambo lina wakati wake. Bwana asifiwe. Akaniambia basi mimi niko hapa shambani ndio nataka kutoka, lakini nilikuwa nimekaa hapa ninataka kuvuna vuna tumaini, tulikuwa tuko hapa, nilikuwa nimeacha na nzoo. Sasa unajua, pole, nimeongea Kikamba. Unajua sisi Wakamba tunakuwa na shida ya kuongea Kikwetu. Naongea baadaye unataja tu. Nzoo ni nini Kiswahili? Mbaazi. Bwana asifiwe. Sema mbaazi.
Mbaazi.
Anasema sasa tulikuwa na tumbaazi hapa, kulikuwa na tumaini, tulikuwa tuko hapa na mapengo mapengo. Nikamwambia hata wewe unapanda tumaini tuna mapengo mapengo, Mkristo mzima kama wewe. Akasema sasa ndio vile ilivyo. Kaambia shauri yako. Kanaambia sasa mbona unaambia? Nikamwambia ndio mapenzi ya Mungu, maana ulitaka hayo mapengo. Kama hutaki mapengo, si unapanda mahindi mzuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akaniambia lakini kuna mtu alikuwa yuko hapa, nikamwambia hapa mahindi yangu yana mapengo na yameibiwa. Na mimi sijui nitaenda kula nini leo lunch na supper. Maana nilikuwa nimepanga nikitoka hapa naenda kutengeneza mahindi na hiyo nzuo, pole, inaitwaje? Mbaazi, hiyo sasa. Na hiyo mbaazi nipike nikule jioni na watoto wangu. Lakini nimekuta zimevunwa. Sasa nimwambia huyu kijana kwamba watu wamevuna mahindi yangu, wamevuna hiyo mbaazi yangu, sasa sijui nitafanya nini? Huyo kijana anaambia kwamba wale wamevuna wamelaaniwa na Mungu katika jina la Yesu. Na tena yeye ni huyo mwenye anasema wamelaaniwa, yeye ndiye amini. Nikamwambia basi wewe amejilaani mwenyewe. Akaniambia huyu haelewi kwamba laana ni shida, maana yeye mwenyewe bila anakaa tu kulaaniwa. Ni mwizi. Alikuwa anaongea na mwizi, lakini alikuwa anajua tu huyo mwenye anaongea na yeye ndiye ameiba. Na anasema basi hao waizi ndio wamelaaniwa kabisa. Yaani kuna watu wana hiyo tabia ya kutokuwa concerned na maisha yao, lakini hawana subira. Sasa kuna watu ambao wamejiingiza katika Ukristo na wamekosa subira kumngoja Bwana, kumngoja Kristo, kungoja siku ya mwisho. Maandiko anasema vumilieni kama vile mkulima anapongoja mavuno aliyoyatamani. Haya mavuno aliyoyatamani si ni muhimu yakingojea mpaka mvua ya mwisho? Amen. Amen. Na wakati unangoja kuna vile utakuwa ukifanya. Je, kununua dawa ya kupiga shambani si ni gharama? Unatoa sadaka, unasaidia wajane, unasaidia mayatima, unasaidia wenye mahitaji. Hiyo ndio kufanya nini? Kupiga dawa, kwa mfano vile mkulima anafanya. Amen.
Amen.
Lakini wakati unamngoja Bwana ukiwa na upendo ndani ya roho yako, ndio inathibitisha. Maana verse 7 inasema, verse 8 inasemaje? Tuangalie verse 8 inasemaje? Nanyi vumilieni, muthibitishe mioyo yenu. Maana kama ni moyo wa mtu kudhibitika, moyo wa mtu unathibitika ukiwa na uvumilivu. Bwana asifiwe. Moyo wa mtu unathibitika akiwa na nini? Lakini kama huna uvumilivu unathibitika kweli? Hauwezi kuthibitika. Na ndio vile Wakristo wengi tulivyo, hatutaki kuthibitika kwa Mungu kwamba sisi kweli tunaweza kuvumilia mpaka Kristo atakapokuja. Na Kristo, wapendwa, anakuja. Imani ni moja, nasema Kristo anakuja. Mwingine nilimwambia Kristo anakuja, asema pastor, hata uelewi kile unasema wewe. Kamuuliza wewe, mimi umri wangu na wako una adabu wewe unasema sielewi kile. Akaniambia pastor, wacha nikukosoe, wewe uelewi. Mimi sijaolewa. Unataka Kristo akuje, mimi nitakaa kwa ndoa namna gani? Kristo akija nitaolewa? Sijui kama mnaelewa hilo swali. Mnaelewa hilo swali?
Kijana alikuwa hapa karibu ananiambia, "Pastor, hata mimi sijaoa. Sasa ukisema dunia inaisha, hata mimi nitaoa lini? Nilikuwa na family, hata wewe pastor, hata una family, watu hapa ni watu wazima." Kaambia ndio ni wazima. Na Kristo anakuja. Kanaambia hapana, hiyo pastor, mwambie akae kae kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kuvumilia hadi Kristo atakapokuja kunaonyesha kuthibitisha moyo wako ya kwamba wewe ni kweli umeokoka. Amen. Hakuna kitu kinapaswa kukataza wewe kumngoja Kristo. Je, ni kuchukiwa? Ni kukataliwa? Ni kutukanwa? Ni kuaibishwa? Ni kukwazwa? Ni kukosa pesa? Ni umasikini? Ni kukosa kazi? Ni kukosa nguo? Ni kukosa marafiki? Kukataliwa na wazazi ama na watu wa nyumbani? Ni nini ambacho kitakufanya wewe usionyeshe kuvumilia? Ni nini kitafanya wewe ukose kudhibitika? Maana maandiko anasema ili mpate kuthibitisha mioyo yenu. Wewe ukitaka moyo wako udhibitike, lazima uwe mvumilivu katika maisha, uwe mvumilivu katika wokovu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata wachungaji naona pia wana imani sana. Kama kuna watu wana imani ni wachungaji. Imagine anaamka akienda kanisani na hajui kama washirika watakuja kanisani. Alafu mtu kama Happy anakimbia kama miezi 2 ndio anakuja sasa. Happy. Miezi mingapi? 2 ama 3, naona Happy ndio anakuja. Na mchungaji anajua tu mimi naenda kanisani kuhubiria watu ama kufundisha watu, lakini sijui kama mshirika atakuja. Kwa hivyo wachungaji pia wana nini? Wana imani. Wazazi pia wana imani, maana mtu anapeleka mtoto shule ana imani ya kwamba mimi huyu mtoto siku moja atakuja kumaliza kusoma na siku moja atanisaidia katika kisomo chake. Amen. Swali ni akifa kabla hajamaliza kusoma, si pesa imepotea? Lakini hata akifa, si tunamshukuru Bwana kwa kila jambo. Amen. Amen. Je, na wanawake wajawazito si wana imani? Si wanajua nitakuja kuzaa siku moja? Si wanajua siku moja mtoto atabia kwa nyumba yangu? Najua siku moja nitafunga mtoto pampers. Bwana asifiwe. Hebu tumpigie Yesu makofi. Kama vile mkulima anaweza kuvumilia na akangoja mazao ya ardhi yaliyo ya thamani kuanzia kwa mvua ya kwanza hadi mvua ya mwisho, basi na sisi tunaambiwa tufanye nini? Tuvumilie. Amen. Amen. Tuangalie kwa haraka kitabu cha Marko mlango wa 10. Marko mlango wa 10 fungu la 32. Tuangalie kuanzia fungu la 17. Marko mlango wa 10 fungu la 17 inasema hivi: hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwalimu mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Ndiye Mungu. Fungu la 19. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Fungu la 28, 20 akasema nini? Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho akampenda. Bwana asifiwe. Yesu akamkazia macho akafanya nini?
Akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, si baadhi. Kama una ghorofa enda ukaiu, kama una nyumba nenda ukaiu, kama una viatu nenda ukaviu. Imagine Yesu ndiye amekutuma hivyo. Yesu ndiye amekutuma, na unapaswa kutii neno la Mungu, unapaswa kuwa mtiifu na ukavumilia. Bwana asifiwe. Naomba tuwe na mkutano mmoja, tuwe wavumilivu, tuwe watiifu kwa neno la Mungu. Huyu aliangaliwa na Kristo. Maandiko anasema Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia umepungukiwa na neno gani? Neno ngapi? Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, wape maskini, nawe utakuwa na uzima mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso wake kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Hivyo ndivyo vile tulivyo. Kristo anakuambia umepata mshahara, nataka tu nikubariki, nilinde mali yako, nilinde biashara yako, nilinde pale umeajiriwa. Umepata mshahara wa shilingi elfu ngapi? 6. Toa tu fungu la kumi. Fungu la sita, fungu la kumi la 6,000 ni ngapi? Ha? 600 ni pesa nyingi. Amesema tu uza vyote ulivyo navyo kwa watu maskini. Sasa ameanza na fungu la kumi. Lete fungu la kumi la shilingi 6,000. Ni pesa ngapi? 600. Mtu atoi, anatoka hapo kasema na kasirika, sema mchungaji siku hizi anataka pesa. Nani amekwambia tunaishi kwa pesa yako? Hata hii kanisa haikujengwa na fungu la kumi. Haikujengwa na fungu la kumi. Hiyo kitu umekalia haikujengwa na fungu la kumi. Kama ni maji utatumia haikununuliwa kwa fungu la kumi. Ni Mungu anasema mnijaribu kwa njia hii, muone kama mimi sitampiga yule alaye, na hata kula mazao ya ardhi yenu, hata haribu biashara yako, hata haribu kazi yako. Bwana asifiwe. Na Mungu ndiye anaongea, lakini mtu atakasirika, atakunja uso wake, aende na huzuni nyumbani, aseme hata hiyo kanisa siendi tena, nitatafuta kanisa lingine niende nikashiriki. Alafu baadaye mambo yakiharibika, unasema na huyu Mungu nafikiri amenichukia. Mungu hajakuchukia wewe, ndio hujatoa sadaka ambayo ni fungu la kumi ya kuzuia ile mali yako kufanya Mungu ailinde. Kuna vile Mungu analinda. Ukiangalia kitabu cha Malaki mlango wa 3 fungu la 10, 11, anasema kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala matunda yenu hayatapukutika kabla ya wakati wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko anasema mkono unaotoa ndio unafanya nini? Ni wakati wa kutoa sadaka, unaenda unatoa sadaka. Ukitoa sadaka Mungu anabariki, anaongeza. Lakini wakati umeleta fungu la kumi, Mungu analinda hiyo kazi. Wakati umeleta sadaka, Mungu anaongeza hiyo biashara, Mungu anaongeza hiyo kazi, Mungu anaongeza huo mshahara. Bwana asifiwe. Mungu anataka tu kidogo ili akutende mema. Na amemwambia huyu, nenda ukauze vyote ulivyo navyo, ukawape maskini, kisha uje unifuate. Najua watu wengine wanaogopa nini? Anaogopa kuleta fungu la kumi, anaogopa kuuza vyote alivyo navyo asilete kwa nyumba ya Bwana, maana anajua akilete ataishiwa na atateseka. Watu wanaogopa kuteseka, watu wanaogopa kuumia, watu wanaogopa kuaibika, watu wanaogopa kudhalilika. Lakini wacha nikwambie, wakati umelitii neno la Bwana na ukasimama katika mapenzi ya Mungu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati umelitii neno la Bwana ukakaa katika mapenzi ya Mungu, hata lolote litakalotokea baya, unamshukuru Bwana kwa hilo, kwa maana ndiyo mapenzi yake. Amen. Maana vile jua ni kali, jua linachoma mpaka miti inakauka, miti inakauka kabisa, unaona imekuwa yani sivyo, inapukutisha matawi yake ama majani.
Hiyo ni kumshukuru Bwana kwa ajili yake. Lakini tukianza kulalamika, oh, mbona sasa hii ardhi ni kama imelaaniwa? Kama unaona nimelaaniwa, ndio imelaaniwa kweli. Lakini ukiona ndio mapenzi ya Mungu, hiyo ardhi kuwa na jua kali, hapo ndipo Mungu analeta baraka. Amen.
Amen.
Maana umekaa katika ardhi ambayo umeikubali na ukaifurahia kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu. Na kama unatenda mema, unatenda mema ukishukuru kwa yale yanayotokea, kwa sababu unajua huna kinyume na Mungu, bali unashukuru kwa lolote litakalotokea. Amen.
Amen.
Lakini wengi badala ya kushukuru, wengi badala ya kuvumilia hata kuja kwake Kristo, tumekuwa walalamishi, tumekuwa watu wa kulia, tumekuwa watu wa shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Na badala ya hivyo, wacha nikwambie, wengi wameukosa ufalme wa mbinguni. Wengi wamekosa kupanda ili wavune. Wengi wamekosa maisha mazuri. Wengi wamekosa kulipiwa biashara. Wengi wamekosa kufanikiwa katika kazi zao na biashara zao, hata kuongezwa vyeo. Wengi wamekosa. Kwa nini? Wamekosa uvumilivu. Wakati tumejaa uvumilivu katika mioyo yetu, Mungu hapo anaanza kutenda mambo mapya. Bwana asifiwe. Hata ukiona unaelekea mwisho, Mungu anafanya jambo lingine zuri.
Amen.
Mungu anafanya jambo lingine jipya. Mungu anatenda muujiza. Mungu anafungua madirisha, hata si milango. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika Biblia nimeangalia, kuna mahali imeandikwa ati Mungu atafungua milango. Maandiko yanasema Mungu atafungua madirisha ya mbingu.
Mbinguni.
Hebu tuangalie Malaki, kitabu cha Malaki chapter 3 verse 10 inasemaje? Na 11. Verse 10 inasemaje? Malaki mlango wa 3 fungu la 10 inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hii hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha. Nasoma tena, sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Verse 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake, kabla ya wakati wake katika mashamba yenu, yasema Bwana wa majeshi. Amen.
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 Na hapo chini anasema na mataifa yote watakuita kwamba umebarikiwa. Lakini tunakosa kuitwa kwamba tumebarikiwa kwa sababu ya nini? Si watiifu wa lile neno. Lile neno halipati nafasi katika mioyo yetu. Hata sasa hivi venye nafundisha, mwingine anafikiria ile maharagwe nilibandika kwa jiko itakuwa imeungua. Maana sikuweka maji mingi, lakini niliweka moto mwingi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile sima ilibaki jana usiku, naweza kwa sikufunika vizuri. Eh? Ile mboga nilipika asubuhi inaweza kuwa sikufunika vizuri. Maana hata paka mwenyewe hajui kama hizi mboga ni za mchana ama ni za jioni.
Jioni.
Paka anakula tu. Ni hivyo. Na paka mwenye hana malengo anaweza kula. Lakini paka mwenye malengo anapitanga na anasema hii amesahau kufunika, wacha ibaki. Ndio sababu unafikiria, lakini hili neno hulisikizi. Unasema kwa sababu siku la chai asubuhi nimeamka kuchelewa nikaharakishia kanisani, nikifika nyumbani nitachanganya breakfast na nini? Bwana asifiwe. Hiyo ndio iko kwa akili sasa, neno usikizi. Maandiko anasema vumilieni hata kuja kwake Bwana. Amen.
Amen.
Wakati uko hapa usifikirie kwamba wakati neno linaendelea na wewe unafaa kufikiria mambo ya nyumbani. Yatende yote yaweke kando, sikia neno, tii. Ukitii tu vile liko, utaona Mungu akifanya kazi katika maisha yako. Amen. Kijana akaambiwa enda ukauze vyote ulivyo navyo, ugawanyie maskini, uje unifuate. Akatoka pale uso wake umekunjamana. Je, leo wewe unaambiwa ukauze vyote ulivyo navyo, ukawape maskini, uje umfuate Kristo. Vyote ulivyo navyo yaweza kuwa ni dhambi. Dhambi tu. Dhambi. Patia shetani ndiye maskini. Mgawanyie vitu vyake.
Uza vyote ulivyo navyo ambavyo ni dhambi, upatie shetani vitu vyote ambavyo vinamuhusu, alafu uje umfuate Yesu, ujitwike msalaba wake, kisha umfuate. Bwana asifiwe. Dhambi inaweza kuwa utajiri katika maisha yako. Dhambi inaweza kuwa utajiri katika maisha yako mpendwa. Hasira, wizi, wivu, faraka, uzushi inaweza kuwa ni utajiri wako unaokufanya usirithi ufalme wa mbinguni. Na maandiko anasema tunapoyatema kando kumpatia shetani vitu vyake, maandiko anasema tujitwike Kristo, maana nira yake sio nzito na mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Bwana asifiwe. Maana Kristo anasema njoni kwangu. Sasa umeenda kwa Kristo, lakini hutaki kupatiana ile mizigo ambayo inakusumbua. Bwana asifiwe. Anasema njoni kwangu nyote mfanyao nini? Mbona muongei? Mfanyao nini? Njooni kwangu nyinyi nyote mfanyao nini?
Msumbukao.
Msumbukao na wenye kufanya nini? Kulemewa na pumzi. Mizigo gani? Nami nitafanya nini? Nani amesema hivyo? Yesu ndiye amesema. Lakini wengine tumeenda kwake kweli, tumetii, lakini hatujampatia mizigo ile ambayo inatusumbua. Je, ni mzigo wa kukosa riziki? Ni mzigo wa kukosa kazi? Ni mzigo wa kukosa afya nzuri? Ni mzigo wa kukosa jamii? Ni mzigo wa kukosa shamba ama ardhi ama nyumba? Ni mzigo gani ulio nao mchana wa leo? Anasema njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kristo anataka atupumzishe. Kristo anataka siku ya leo apumzishe mtu. Kristo anataka siku ya leo atendee mtu mema. Kristo anataka siku ya leo afungue mtu. Kristo anataka siku ya leo abariki mtu. Je, uko tayari kubarikiwa? Je, uko tayari kupokea? Je, uko tayari kumwona Bwana? Je, uko tayari kuvumilia? Je, uko tayari kuwapa maskini vitu vyote? Mungu amani akubariki sana. Simama kwa miguu yako.